Leo wamama wengi ndani yao mioyo inawauma. Utakuta mama anabeba beseni anatafuta hela kwa ajili ya familia, lakini baba akipata mshahara tu anamalizia kwa wanawake, anamalizia kwenye ulevi, anamalizia kwenye mipira. Mbona unaenda kutoa kiingilio wewe Simba na Yanga unatoa 30,000? Unashindwa kumpa mke wako wewe kwenda kununua dera? Unashindwa kumpa mke wako kwenda kununua kitenge cha wax ashone wewe? Unashindwa kumpa mke wako akanunue viatu vizuri vya kisasa? Lakini ndio wa kwanza kuchangia mpira. Oh, kuna mchango sijui nini kwenye tawi letu tunachangia 30,000 30,000 kila mwezi, unapeleka 30,000 kila mwezi. Lakini mke wako nyumbani anashinda na njaa. Mke wako nyumbani kama msukule wako unamfuga. Hakuna bwana, hapana kitu kama hicho. Nyewe mnaoniangalia kwa TV, hata kama utasema huyu mchungaji vipi, shauri yako. Na nyinyi mlio hapa shauri yenu, mimi ni mzee wa kunyoosha. Tubadilike wanaume. Wanaume, mimi nimefuatilia, wanaume ndio chanzo cha mafarakano ya ndoa. Utakuta mama amejitunza, hana michepuko, ametulia njia kuu, lakini janaume likipata tu pesa, pesa kana kwamba zimemloga, linaanza kuwaza michepuko. Baadaye unaleta shida kwenye familia. Familia ikutakiwa ishi maisha hayo, ni wewe ndio umesababisha watu wanaishi maisha magumu hayo. Ulipopata pesa yako umekula, unakopa mikopo, unakula. Mama watu leo anateseka, mkeo leo anateseka na watoto, umetulia tu. Upone mwanaume ulio hapa. Mimi sitaki kukaa na wanaume wa hivyo wenye akili za hivyo. Bwana asifiwe. Kama utampenda mkeo na familia yako, utampenda nani? Utampenda nani sasa?